Yes, mambo vipi mtazamaji wa Top 10 TV? Karibu kwenye mambo 10 muhimu ambayo yanakwenda kukuacha ukiwa na wakati mzuri. Tuko na shabiki wa klabu ya Simba Sports maarufu kama Roja Simba akiwa ndani ya uzi wenye picha ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi. Watu walikuwa wanashangaa Bwana Roja umevaa nguo ya njano na kijani kwenye tawi la Simba. Wameshtuka bwana, wakajua da vipi tena Roja mamluki, kumbe ni nguo ya chama. Bwana Roja vipi?
No, sawa ndugu yangu.
Mambo anaenda.
Mambo yanaenda.
Bwana Roja, kitu pekee ambacho kimefanya nikutafute ni kuhusiana na kile ambacho kimetokea bwana kwenye mechi kati ya Simba na Namungo. Kuna kadi nyekundu ilitoka Ateba kuna kitu kilitokea kati yake na Derrick Mukombozi. Watu wanadai kwamba mara baada ya Crescentus Magoli kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba uchunguzi utafanyika, watu wanasema kwamba Ateba alishikwa sehemu za siri. Hili swala Roja kwako likoje?
Unajua zana mpira ya football Tanzania, hawa vijana wetu hawa ambao wachezaji wetu mpira wengi wanaruka bado za kutoka nazo mtaani, yani street. Sababu mtu amekulia street na kila mtu amekulia street mtaani. Yote ambaye hata viongozi wa juu wamekulia mtaani. Sasa bado zana za mtaani bado waenda kwenye football. Mpira ni sehemu ambayo wewe unacheza mpira kuonekane, ujibrandi, watu wakuone, timu ya taifa ikuone, dunia ikuone, una kiwango gani ili utengeneze pesa na pesa hii uweze kuwa nazo. Sasa ukiwa na mipango kama ile ambayo ya ajabu ajabu kwenye mpira inakuwa haileti maana na wala haileti mantiki yoyote yani. Hivi vitu ambavyo vinavyoendelea si vitu sahihi na wala si vitu bora. Ukiangalia ile tukio la nyuma la Juma Nyoso na John Raphael Bocco, matukio kama haya ilitokea. Baadaye Nyoso akaonekana muuni na kila kitu, na mpira ndio huo ukapotea mpaka leo unamwona bado yuko mtaani kwenye masuala ya ndondo kapo, sijui mchangani, ndondo zile anaitwa akacheze mpaka unamuona. Sasa ukiangalia tukio la kwa haraka haraka la juzi la Ateba mpaka yule jamaa akapewa umeme, ni tukio la ovyo sana ambayo viongozi wetu wa wekundu wa Msimbazi Simba wamesema wapo kwenye uchunguzi, swala hili walifuatilia. Hata chama cha mpira Tanzania TFF chini ya Karia wenye zamana ya kuongoza ligi yetu, mimi na imani wana bodi ambayo inaofuatilia na kuchunguza zaidi. Mimi nataka kushauri tu jambo la ovyo sana ambao refa kwanza, mimi naomba sana congratulation sana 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 refa. Refa ndio alikuwa yuko makini sana. Baada ya kuona ile tukio akampa jamaa umeme. Hawa wachezaji wetu wanakuwa na mambo mengi sana ya ajabu ajabu sana sana. Ndio kitu ambacho kinakuja kujani kuharibia hata mbeleni hawapiga hatua, hawafiki mbali, wanaishia tu hivi labda hapa mpira umeishia hapo hapo. Ni mambo ya ovyo. Uwezo ukafanya kitu kama kile kwa sheria yetu wa jamhuri yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katiba yetu ya nchi, haipaswi kuongea vitu kama vile hapa kuitamka kaifanya nini kwa undani. Katiba kidogo inabana, lakini waliona wameona, mitandao imeona, na kesi umeona, ndio maana uongozi wanafanyia kazi ili waone watampa adhabu gani. Lakini mimi nataka kushauri tu wachezaji wa mpira wa Tanzania waache uhuni, waache mambo ya kiuni. Huwezi kufanya mambo kama uwanjani.
Udhalilishaji.
Kumzalisha mwenzako kufanya nini? Kakuzidi uwezo. Tumia akili. Kwa nini Ateba anazidi uwezo? Tumia akili. Kuliko kufanya kitu kama kile. Imefika stage mpaka Juma Nyoso naye timu ya taifa naye hajaitwa. Mpaka anaenda mpira umepotea. Mambo kama haya. Kwa hiyo mimi nataka kusema tu ni uongozi upo wa mpira wa Tanzania. Football una sheria na kanuni. Kwa mimi naamini kuna tukio ambalo au nidhamu wanaweza wakampa kubwa zaidi mbele ya safari.
Kitu ambacho amekifanya pengine kuna namna kimekuudhi.
Sana. Sisi tumelelewa katika misingi bora sana na mzee wetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye ndo alitengeneza nchi yetu imekuwa mpaka akaenda akawachia viongozi wengine kina Jakaya, kina Mkapa, Mama Samia, kina Magufuli, wengi wengi, kina Mwinyi. Kwa hiyo yeye alitengeneza misingi hiyo. Kwa hiyo hakuna Mtanzania ambaye mwenye misingi bora anaweza akafurahia mambo kama hayo. Kwa hiyo ni jambo la ovyo, ni jambo ambalo halipendezeki, jambo ambalo si jambo la mpira. Kwangu mimi limesikitisha na vile sijalipenda na vile limenuzi. Sababu yote tuachie bodi na kamati yenyewe itaamua nini cha kufanya.
Bwana Ahmed Ally amezua taharuki kwenye mitandao ya kijamii ambapo wakati anazungumza kuelekea kwenye mechi ya Simba dhidi ya Azam, inasemekana kwamba amenukuliwa akisema kwamba Azam ni kama nzi wa chooni na hawababaishi Simba Sports, ambao kauli hiyo bwana inatafsiriwa kwamba ni kama matusi na dharau kwa upande wa Azam. Kwako wewe kama shabiki wa klabu ya Simba, alichokizungumza Ahmed pengine nikakosea ama kwako unaichukuliaje?
Ni kauli ya hamasa za mchezo kwenda dabi ya Azam na Simba. Shehe, ni kauli ambayo mimi kwangu mimi nimechukulia ni kauli kama ya hamasa na kuleta hamasa, kuleta msisimko kwenye dabi. Ni mechi kubwa, inatakiwa iwe na tension kubwa, watu wa mitaani sehemu waitafakari, ingie kwenye akilini mwao na kwenye mawazo yao, wajue kuna mechi ya Simba na Azam, dabi kubwa. Kwa hiyo ni kauli ya kuitengeneza, kuleta kivutio kati ya Simba na Azam, sababu wote ni majanti wa mpira hapa nchini Tanzania. Ukizungumzia Azam, timu kubwa, sio timu ndogo, ishachukua ubingwa wa NBC wa ligi. Simba ndo majanti wakubwa, ishachukua mara nyingi. Kwa hiyo ile chachu ya watu, mvuto wa watu, mwitikio wa watu, kupata watu wengi waje uwanjani, vionjo lazima viwepo, hamasa lazima ziwepo, lazima watu nao wavutike. Wana kweli, ngoja tukaone nzi gani anaenda kwenda kupotea. Kwangu mimi ni kauli ya kimpira, kwangu mimi ni kauli ya kutia chachu. Kaka mtu anakuambia ubaya ubwela. Ubaya ubwela, kila mmoja anakuwa na tafsiri yake, lakini neno ambalo la kutia hamasa watu wawe wengi. Kwa hiyo Ahmed Ally hajakosea. Ahmed Ally ni mwanafalsafa. Wakati anasoma form 5 na 6 akaenda mpaka chuo, somo ambalo alilofaulu sana ni Kiswahili. Nakueleza kitu, nakueleza shehe. Mimi nayo historia ya Ahmed Ally. Shaelewa? Nakueleza hicho kitu, yani ukielewe. Labda wewe uko bado hujajua Ahmed Ally katokea wapi. Ndio maana rais wa hamu ya nne Jakaya Mrisho Kikwete alimpa nini pale? Tuzo. Ya neno gani? Ubaya ubwela. Mtu gani ambaye anaweza akakaa chini akasema ubaya ubwela, ikawa kwenye trending sana kwenye akili za watu mpaka leo. Kila mtu anasema ubaya ubwela ni neno kubwa zaidi ambayo kila mtu atamani kulitamka. Kwa hiyo Ahmed kaitengeneza dabi ya Azam iwe na heshima, kaitengeneza dabi ya Azam watu waelewe kuna kitu gani ambacho kinachokuja, na kaitengeneza dabi ya Azam watu vutike tu tuende wengi, wengi uwanjani. Ni neno la kisomi, ni neno ambalo la mtu ambaye alikaa chini akaingia darasani akasoma na vitu vingi sana Ahmed. Sio tu hilo tu. Kaanza ubaya ubwela, akaja hilo, atakuja na lingine. Sababu ndo taaluma yake aliyosomea. Ana maksi nyingi sana aliyopata kwenye Kiswahili. Sawa?
Sasa
Kwa hiyo ni mtu ambaye anayejua nini cha kufanya. Kwa hiyo mimi sijaona kama Ahmed kakosea, sijaona kama Ahmed kaongea kitu tofauti. Ni jambo jema, jambo zuri, jambo sahihi, na katufanya tumekuwa zaidi katika football. Football inakuwa kupitia Ahmed Ally. Kwa hiyo mtu ambaye anayemnukuu Ahmed Ally vibaya ni yeye, kwa sababu labda unajua nasikia shehe nikueleze kitu kimoja. Labda mtu ambaye hajasoma Kiswahili kiundani. Kiswahili ina nahau zake. Kiswahili ina falsafa zake. Somo la Kiswahili ndio itakuwa ina maneno yake kama hayo. Kwa hiyo hajakosea, katoa hamasa ya football, watu vutike uwanjani, twende uwanjani kwa wingi, tukajaza uwanja, mambo mengine yaendelee.
Roja, tumalize na hili kuelekea dabi ya Mzizima, kuna namna ambavyo mnaingia mna hofu, maana Azam Wazee wa kuwatoa nishai mara kadhaa kwenye ligi wamewapasua na hiyo haina ubishi.
Tumejipanga, tuko tayari kwa ushindani, tuko tayari kwa ubora, tuko tayari kwa mechi na tuko tayari kuchukua pointi tatu. Tunataka ligi ya NBC, kwa lazima tupate pointi tatu. Kwa hiyo mimi sina shaka na hiyo game, siwezi kuwadharau Azam, ni timu bora, timu nzuri, lakini mimi na imani pointi tatu zitapatikana hiyo siku.
Bwana shukuru.
Asante sana.